Hii ni Mwai Kibaki Road kama unavyoona, inaunganisha barabara kutokea Morocco kuelekea Kawe. Kama unavyoona maji yamejaa na yamefunika lami, na kama unavyoona hata gari namna ambavyo zinapishana imeathiri kwa namna moja au nyingine usafiri wa eneo hili, daladala, hata bajaji na usafiri wa aina yoyote. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Lucky Dube. Ndio jina langu.
Ulipewaje hilo jina?
Ili jina ni masuala ya kazi. Ni masuala ya kazi. Sijui zamani kuwa na rasta, sasa ile rasta ile. Unajua kila umri unapofikia kila kitu kinaachika.
Shukran sana. Na ndugu yangu hapa, vipi? Unaonaje hii hali mvua imenyesha dakika chache tu mara kadhaa Dar es Salaam hali ni mbaya. Unazungumziaje?
Yani kwa kifupi mimi naweza nikazungumzia hili swala, yani kwanza kwa kimazingira yani sio zuri. Kwa sababu kwanza hali ikiwa kama hivi, yani hata michakato, mishemishi za kazi pia zinakuwa zinayumba. Kwa hiyo kwa kifupi bwana, yani hali sio nzuri. Kwa naomba ni serikali ifanye juu chini, yani miundombinu kama hivi jitahidi kuirekebisha ili mazingira yaendelee kuwa vizuri. Alafu pia hata utendaji wa kazi unakuwa mgumu. Sisi wenyewe tumekuja na magari humo ndani. Magari yanashindwa hata kutoka, tunashindwa hata kuwasha. Magari yote yamefunikwa na maji. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa upande wetu ni kero kubwa sana kwa upande wa sisi madereva. Kwanza tunashindwa hata kuondoka na magari yetu, tushashusha, lakini tunashindwa hata kuwasha magari kwa kuogopa gari zisije zikanywa maji. Umeona? Kwa hiyo kwa kifupi tunaomba serikali ijitahidi kurekebisha miundombinu ili jiji letu liwe katika mandhari nzuri na ya kuvutia. Okay.
Mtazamaji wa Ayo TV, hapa ni maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mvua iliyoonyesha kwa takriban masaa kadhaa leo na ilianza jana, na ninaona kuna wafanyabiashara mama ntilie eneo hili pia wanaendelea na shughuli zao. Nione kama nitapata nafasi ya kuzungumza nao, waniambie chochote tu namna gani wameathirika na mvua hizi zinazoendelea hapa jiji la Dar es Salaam. So mimi ase. Yeye. Sasa kwako ise.
Salama, vipi hali?
Salama. Wewe unazungumziaje hii hali?
Mwenzangu, hali hii imetuchosha, lakini kwenye uzao wa Magufuli huu tunavyohangaika na biashara kama hivi, hali mbaya, ndio maana tunakubali tutokee matokeo kama haya.
Sasa wafanya nani wateja wanakuja katika hali hii?
Wateja leo tumeamua kuwapelekea, tunapiga simu tunawapelekea, tunaenda nayo huko chakula.
Kwa hiyo wewe una ushauri nini labda kwa ujumla?
Na shauri wananchi, mfereji huu hapa wenyewe watu wa serikali watusaidie, mfereji huu bado umebanwa sana.
Wewe ni mkazi wa eneo hili? Mshawahi kukaa labda kama wana eneo hili labda mseme msaidie hata kuzibua au mchange chochote?
Kwa hiyo kweli hatujafanya hivyo. Lakini sisi tunachoomba msaada.
Unamuomba nani msaada?
Serikali yetu itusaidie mfereji huu.
Kwa hiyo leo shughuli tena za kupika zinaendelea au
Ndio kama hivyo tunafunga vilago tunaondoka nyumbani, hali mbaya. Kwa siku mimi naweza nikapata wateja 20, 30.
siku kama ya leo ikiwa kama hivi, hali ikiwa hivi inakuwaje?
Ndio imenilostisha tena.
Umepata wateja wangapi leo?
Leo wateja wenyewe tangu asubuhi afadhali na chai kidogo niliambulia, lakini wa mchana kusema kweli mapata kama 10 tu basi.
Kwa hiyo mvua ikinyesha kwa muda wa wiki moja inakuwaje?
Ndio basi tutakaa nyumbani tutatulia.
Watoto watakula nini?
Ndio basi maisha yenyewe ndio kama hivyo.
Watasomaje?
Sasa tutafanyaje na hali ngumu kama hii? Utakuja na mimaji inajaa, tutapikia wapi? Tutakaa nyumbani. Ndio tabaki omba omba kama nani, tutaenda kuomba huko kwa wakubwa basi watusaidie. Mageti tunagonga 200 akipewa sawa.
Mtazamaji, hali ndivyo kama unavyoiona. Hili ni eneo ambalo wamama hao walikuwa wakifanya shughuli biashara zao ndogo ndogo kwa ajili ya kuuza chakula, lakini hali ilivyo ni kwamba eneo hili limejaa maji na wateja hawawezi kuja tena eneo hili kwa ajili ya kuendelea na shughuli zao. Ni mvua ambayo imenyesha kwa takriban siku mbili tu, jana na leo, lakini hali ndivyo unavyoiona. Ni eneo la Mikocheni jijini Dar es Salaam, karibu na Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo hali ndivyo unavyoiona hapa.
Maji yamejaa kila sehemu, hakuna namna ya mteja ambaye atakuja. Si kibanda hiki tu, kuna vibanda vingine tena viko upande huu ni vya mama ntilie, lakini naona tena kuna kibanda cha chipsi, shughuli zinaendelea. Labda nione kama nitapata nafasi ya kuzungumza naye. Mko poa? Kaka, mambo vipi? Samahani, unaitwa nani vile?
Naitwa Hassan Abdalla Karim.
Sasa inakuwaje katika mazingira haya mvua imenyesha, maji yamejaa, lakini wewe unaendelea na chakula, haikuathiri chochote?
Kwa sababu ya hali ngumu ya nani ya njaa. Tumelala jana tujala kitu, ndio maana tunakula tu inua, tunapoza njaa tu hapa.
Pole sana.
Asante.
Unazungumziaje sasa mvua imenyesha kwa takriban siku mbili na hali ndivyo ilivyo hii?
Hapa nitakuwa ni cha msingi hapo waboreshe tu mazingira yani. Yawe vizuri kwa sababu hata kiwandani hapo tunao hapo nani hadi tunaposhia hapo mzigo. Kuna hali kama hii, yani wameshindwa tu kuboresha tu hapo yadi. Je, wa mama ntilie hapo wataweza kuboresha sehemu kama hizi? Yani hapo itakuwa serikali isaidie yani. Ikamilishe sehemu nzuri yani. Bwana.
Kuna kaka mwingine hapa. Kaka, habari?
Salama, mambo ni aje?
Huoni ni hatari kwako kuna nini eneo kama hili maji yanaendelea yamejaa ambao si salama inawezekana? Wewe unaendelea kupata chakula vipi?
Kutokana na miundombinu mibovu ya mifereji inakuwa imeziba. Kwa hiyo maji yakinyesha lazima sehemu kama hizi, wakati zamani maji yalikuwa yanakaa, lazima yapite. Unaona? Kwa hiyo sasa muda umefika na ndio sehemu ambayo tunapata riziki muda kila wakati. Muda umefika ndo kama hivi tunakula na maji ndo kama hivi imeshafika wakati sisi tunakula.
Kwa hiyo haina shida.
Inakuwa hakuna jinsi sasa kwa sababu mazingira ndo yako hivyo. Yes.
Okay. Sasa unaitwa nani?
Mimi naitwa Mbwana Sultani.
Shukrani sana. Una ushauri gani sasa? Nini kifanyike au labda kwa wananchi, serikali kwa ujumla?
Kifanyike wahusika tu ambao wanaozibua mitaro wawe makini katika kufuata. Unajua mvua kama hivi inavyonyesha, maji kama hivi yamesambaa. Kwa hiyo mifuko, viroba, sijui vitu gani vinakuwa vinaziba katika ile mifereji. Sasa kwa hiyo mvua ile inaponyesha, maji yanashindwa kutiririka kuelekea wapi? Baharini. Kwa hiyo sababu ndio unakuta sababu kubwa yote mpaka maji yakishindwa kupita kwa kasi kuelekea baharini, ndio unakuta sehemu kama hizi ambazo zinaingia, maji yanafika. Kwa hiyo nafikiri kwamba hilo ndo tatizo kubwa, yani mifereji inakuwa imeziba, haipitishi maji kwa wakati kuelekea baharini. Sababu hiyo ndo tatizo kubwa. Kama itakuwa mifereji inazibuliwa na maji yakija yanapita tu kwa urahisi, huwezi kukuta mafuriko kama hayo, kwa sababu hapa ni Dar es Salaam, sio mkoani. Unaona? Yeah, kwa hiyo ni
Shukrani. Mama pole sana ise. Biashara ikoje na hali ilivyo?
Biashara ndio hivyo unavyoiona mbaya kiujumla.
Kwa siku ulikuwa unapata wateja wangapi isipokuwa na hali kama hii?
Wateja wanakuwepo wengi wa kutosha tu kutokana na hali ya mvua ya leo.
Leo hali ikoje?
Wateja wangu nawasiliana na simu nawapelekea. Sasa kwa mfano hawa wengine ambao wanatoka sehemu mbalimbali hawana namba zangu za simu, lazima waje kama hivyo. Ila baadhi ya wateja wengi wako huko juu magorofani tunawasambazia.
Okay, hali ikiendelea kwa muda wa wiki moja labda hivi, utakuwaje?
Hali mbaya hivyo hivyo, tunaweka majifu ya juu tunaendelea. Maana ndo maisha yetu.
Haikuzuii wewe kuendelea na
Inaniathiri kwa sababu haya maji, miguu, maji yenyewe machafu.
huoni kwamba kiafya si nzuri kuendelea kwa nini?
Najua kiafya sio nzuri. Ila kama hivi kwa mfano leo imenyesha, maji yatajaa, baadaye yataondoka, kesho tunakuta tope, tunasafisha, basi tunaendelea.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Happiness. Naitwa Hilda. Asante. Sahani 2000.
Poa, shukrani sana. Sasa hili Mikocheni tena mji ya eneo ambalo tena kwa muuza chips hapa. Poa poa, zimefika. Unafanya kuna maji mengi. Kaka ni aje? Oh, hapa refu kidogo kuna mawe chini. Kaka ni aje kaka?
Salama kaka.
Mambo yanaendaje? Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Juma Abdalla.
Hali ikoje, unaionaje sasa wewe? Mvua imenyesha, maji yamenenda, lakini shughuli haijakuzuia chochote.
Imenizuia kiasi fulani. Kama hivyo mvua, lakini sasa imeletwa na Mungu. Tafanyaje sasa? Mambo ya Mungu hayana makosa.
Wateja vipi?
Wateja ndio hivyo, hawapatikani.
Lakini sasa
Wewe unashauri nini sasa? Nini kifanyike? Kwa sababu hili limekuwa tatizo sugu sasa. Mikocheni inasema kila siku mvua inaponyesha hali inakuwa ni hivi hivi.
ndio kuna kawa kubwa huku. Ndio hali kama hivi kwamba inatakiwa miundombinu zitengenezwe vizuri. Miundombinu haziko vizuri.
Shukran sana. Mtazamaji, hii ndiyo hali jinsi ilivyo. Eneo hili linafanyika biashara ndogo ndogo za chakula, lakini mvua imenyesha na maji yamejaa kwenye vibanda, lakini haijazuia shughuli zingine kuendelea. Kama ulivyoona, nimezungumza na baadhi ya wafanyabiashara wa eneo hili na wateja wamesema kwamba hali inawaathiri, lakini hawana namna ya jinsi yoyote ya kufanya. Endelea kukaa karibu na Ayo TV na millardayo.com kwa ajili ya kuzipata update zote ambazo tutaziweka mahali hapa.